Kwa majina najulikana kama Nixon Shaka, tunadeal na kampuni ya Milotte Construction Solution. Kampuni yetu inadeal na waterproof. Waterproof ni kwamba kama nyumba yako ina leak basement, ina leak kwa choo, ina leak top roof, water tank, hizo vitu kama zina leak, kampuni yetu inadeal na hizo vitu, na tunapatikana pale Mombasa Road, unaingia na Katani Road, hapo ndio tunapatikana. Kampuni yetu iko hapo, inapatikana hapo, na wacha niwaelekeze vile tunavyofanya kazi yetu. Sasa tuko basement. Hii ni basement, hii ni CM210, Nitacot CM210. Hii kitu ya kwanza unafungua hii, alafu unafungua hii, una mix, unamwaga hapa kwa ndoo. Ukishamaliza mwaga kwa ndoo, unachukua hii, alafu unamwaga hapo hao. Ukishamwaga hapo, unachukua mashine unaweka ndani, unaanza kukoroga, una add speed, unawacha, unaweka ndani mashine, alafu unaongeza hii yenye imebaki, alafu unamaliza. Alafu unamaliza. Alafu kwa ile mtungi umetoa ndani kuna rinse. Maji inakuwa kama isipita half of liter, una rinse nayo, alafu unamwaga ndani. Alafu unarudi unakoroga. Ukishakoroga, alafu unaanza kuapply. Haya, sasa tunaanza kuapply. Una apply tu hivi, una apply hivi. Hivi ndio huwa ina applyiwa. Hivi ndio huwa tuna apply. Ukisha apply hivyo inakauka. Nafikiri nimekueleza mahali kampuni yetu inapatikana na namba yetu ya simu tutakuwekea hapo. Tafadhali tupatie.
So kidogo nikuulize labda, nimeona umeapply hapa, simama huku hivi.
Yes.
Ukiapply hivi sasa vile hii umeweka itakauka na maji haitapita hapa.
Itakauka na within 30 minutes. 30 minutes itakuwa imekauka na maji haitapita.
Maji haitapita tena.
Haitapita tena. For example, hapa penye tuko sasa tumejenga hii kwa maji. Maji ilikuwa imejaa hapa, sasa tumetoa pato, hata umeona ile site nyingine pata generator ina pump maji inatoka.
Yeah.
Sasa pia hii ilikuwa namna hivyo.
Yeah.
Yes.
So vile una apply hivi hakuna maji kupita, itakuwa hiyo.
Hakuna maji kupita. Yes.
So unasema aje kwa customer ambaye ako mbali?
Customer yule yako mbali, sisi tunapatikana na tuko tunazunguka, tunaenda Uganda, tunakuja Tanzania, kila mahali yoyote yule wewe utaita sisi tutakuja pale, na ile shida huko naye ya maji tutamaliza. Namba yetu ya simu tutakuwekea pale, alafu tukishakuwekea pale, alafu wewe utaweza tutafuta.
Asante.
Customer wetu, tumefika hapa Eldoret na tuko hapa sasa kwa hii site. Hii ni basement 1. Hii basement 1 ilikuwa na maji mingi, maji ilikuwa imejaa mpaka huku. Nafikiri tumeapply hii wall. Sasa maji ikikuja haiwezi kuja ndani. Sasa hivi tuko na pato tunaendelea, ndio hawa mafundi wetu pato wanaendelea. Sasa tuko namna hiyo na tunaendelea. Hata kama uko hapa Eldoret na uko na hiyo shida unasumbuliwa, jaribu tafuta namba yangu iko pale nyuma.
Uko nayo ya maji. Hii ni basement vile mnaiona ni kubwa sana namna hii, yote tumeapply. Sasa hakuna maji inakuja ndani. So tunaomba kazi, mtu yoyote ule uko na shida ya maji tuite tafadhali. Milotte ndio solution ya maji hapo kwako. Tukikuja tutamaliza ile shida iko hapo kwako ya maji, customer wetu. So tuko hapa Eldoret kwa sasa tunafanya kazi hapo. Hii ni nyumba inapatikana hapo Eldoret. Hii barabara ya kwenda Ravine, ukiingia na hiyo barabara hapo ndio tunapatikana kwa sasa, na tuko hapo kwa sasa hivi.
Twende.
So tuko huku, hii ni basement vile nimewaeleza, tumejaribu kutengeneza, tumedirect maji. Sasa maji yote huko chini itakuwa inakuja mpaka kwa soak pit, alafu sasa ikishakuja kwa soak pit, alafu sasa huku ni kupigwa plaster tu, watapiga plaster alafu watengeneze, alafu kukue sawa, alafu
So hii maji imepatikanaje hapa? Hii maji imepatikanaje ikakuja kwa hii?
Hii maji tumedirect pipe zote zile za kutembeza maji ya chini, tumeweka, tumeconnect maji ya kutembea chini. Sasa inakuja inaangukia hapa, wakishaangukia hapa, kama kuna uchafu inabaki hapo, maji inaruka inaruka inakuja hapa. Alafu hii pampu yetu nayo ni ya kutoa hiyo maji nje. Sasa maji haiwezi simama huku. Sasa sisi tuko hapa na tunafanya kazi, so tunaomba kazi. Kama mko na kazi tupatie, na hata ukiangalia kuna watu wengi wanaangalia kazi. Tuko na watu wengi wanaangalia kazi, na kazi ni hii huku kwetu vile mnaona. Sasa hawa ni mafundi wetu, na unaona hata huyu msichana amekuja kuangalia vile maji inatembea. Angalia customer wetu, angalia kamera yetu ndio hiyo. Huyu amekuja kuangalia kazi yetu vile inafanyika hapa. Sisi tuko hapa na tunafanya kazi, so tunaomba kazi na mtupatie kazi.
Sema namba yako ya simu ni 0.
Namba yangu ya simu kama applicator ni 0791862177, na tuko na namba ya kampuni. Namba yetu ya kampuni, ukihitaji namba yetu ya kampuni pia tunakupatia namba yetu ya kampuni ile unaweza tupata rahisi. Kwa hiyo namba ni 0748834268. Hiyo ni namba yetu ya kampuni, ukipiga direct unatupata. Sasa hii ni wall. Hii wall, kitu ya kwanza mnaona hapa kuna maji. Hii maji tumeiblock, inatoka hiyo site, wakati inapata hii wall haipiti. Nilikuambia Milotte Construction Solution ni kampuni kubwa. Hii maji wakati inatoka huko haipiti. Hii wall tumeweka waterproof. Wakati tumeweka waterproof, tumepiga plaster. Sasa hii maji haiwezi enda ndani kwa ile basement nilikuwa nakwambia. So first of all tulifungua hii mtaro yote vile unaona mpaka huko, tuka apply waterproof. Wakati tuli apply waterproof, sasa tukapiga plaster. Sasa hii maji haiwezi enda ndani. So customer, wewe unasumbuliwa na maji, tafuta Milotte Construction Solution wakuja wamalize shida yako. Namba ya simu yetu, namba yetu ya simu ni hii tuko nayo hapa, ndio
Ni 0748 83 42 68.
hiyo ndio namba yetu ya kazi. Ukipiga hiyo namba utatupata kwa kampuni direct pale Milotte. Nimekwambia Mombasa Road Nairobi, ushike Katane Road hapo tu like 5 meters, hapo ndio utatupata. Kampuni yetu tunapatikana hapo. Kwa sasa tuko Eldoret, na hii lazima mpaka maji tuhakikishe haiingii ndani, haitusumbui.